Najua tuliitamkia na tukaielekeza mwakani na tukaiombea na tukaiambia ile roho ya kuinua watu ambao ni roho wa Mungu, ile roho ya kuinua watu. Tukamwambia Bwana, leo tunataka mwaka huu tuinuliwe. Tukatamkia mwaka na tukauombea, na kwa sababu tulitamka na tukaomba, na maandiko inasema ya kwamba tutatamka jambo na litakuwa, tunajua ya kwamba itakuwa. Na tukarudi tukasema, ili tufike mahali ambapo Bwana anaweza kuyatimiza yote hayo, kuna mambo ambayo ni lazima na sisi tukaweze kuyashiriki katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo ni muhimu sana sisi tukayaelewe, tukaweze kuyashiriki, tukaweze kukimbia nayo. Na tukataja mambo saba. Mambo saba ndio nilitaja. Nataka nitaje tu kwa kifupi kwa wale ambao ni wageni. Tukasema kwamba lazima kuwe na uregesho wa toba iliyo kamilifu, toba iliyo sawasawa, ile ya kutubu na kuacha kile ambacho ulikuwa unatenda. Tukasema ni mwaka wa kutiwa nguvu za kumtumikia Mungu, mwaka wa kuregeshewa afya njema, mwaka wa kuheshimiwa, mwaka wa kuregeshewa amani, mwaka wa kuregeshewa mali zetu ambazo zimepotea, mwaka wa kuinuliwa kwa wapendwa na kuinuliwa kwa kanisa. Hivyo ndivyo mambo ambayo tuliyataja, na tunaendelea na mafundisho kwa hayo mambo ambayo tuliyoyataja. Tumeshafundishana umuhimu wa kuregesho wa toba iliyokamilika juu ya maisha yetu, na sasa tunaanza mafundisho ambayo tulianza Sunday iliyopita ya kuregeshewa nguvu ama kunyakua nguvu za kuweza kumtumikia Mungu. Na tukasoma mstari mmoja ambao nataka niurudie leo, ambao uko katika Isaia 40:31. 40:31, mstari uko kwa Isaia 40:31 inasema, bali wale wamngojeao Bwana, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo maandiko inazungumza juu ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba sisi wenyewe tunamngojea Bwana. Sisi tunangoja. Kama wewe ungoji, mimi ninangoja. Ninangojea Yesu Kristo aweze kurudi anyakue kanisa. Hiyo ni jambo ninalongojea kwa hamu na gamu. Nangojea kabisa. Akaja saa hii tukaenda kanisa ikanyakuliwa, nitafurahi sana. Nitafurahi sana kwa sababu tumemaliza mwendo na tumemaliza kipindi cha kungoja. Kifika mbinguni, wewe ujue ushatoboa katika maisha yako. Ile kitu muhimu kwa mwanadamu ni kufika hapo mahali, ufike mbinguni, kamilisha safari, uingie ndani. Kisha ingia ndani, hata kama utakuwa wewe unatuoshia manguo huko, utakuwa wewe umetoboa, utakuwa umetoboa. Wengine watafanya vibarua sana huko, kusugua farasi zetu, kuzipaka mafuta ndio zitukimbize kwa mwendo wa kasi na kutufanyia mambo kidogo kidogo. Haleluya! Kwa sababu gani? Hukufanya. Kwani unafikiri utakosa kufanya hapa na kule uende ukae hivyo? Hapana. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Ukikosa kufanya hapa, kule utafanya. Utafanya kule, na sisi tutakuwa tunalala na Daudi. Unajua Daudi pia alifanya, na sasa anakaa starehe. Alisema hivi, akasema Bwana ndiye anamuongoza katika maji matulivu. Sisi tukitulia, wewe ushaona maji mahali ambapo maji imetulia na kuna breeze. Tembea Naivasha hapa tu, usiende mbali, hapa tu Naivasha. Na uende kule chini kwa mahoteli. Kuna ile miti ya neno hii inaitwa akasia, akasia ile mrefu iko huko na majani huko chini yamekatwa, alafu kuna ile ziwa iko hapo ambao inapitisha upepo tu hivi, inapitisha tu upepo polepole, inapitisha upepo polepole, Hapo chini ya miti. Ujue Daudi alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anaona kitu kama hiyo. Nilienda hapo nikakumbuka Zaburi 23. Nikakumbuka ile kabaridi kako hapo, ile setting iko hapo, nikasema hapa ndipo mahali. Na huko ndio tutakuwa kule mbinguni. Tutakuwa tunakaa, tunatulia, tunatulia. Hii mambo ya mbio mbio hii hakuna. Hadi kukimbia kimbia mara huku mara huku, hapana, hapana, mbio zitaishia hapa. Haleluya. Kwa hivyo tunamngojea Bwana. Wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Watapata kwa sababu gani? Kungoja si kazi ya rahisi. Kungoja saa ingine kuna gharama, saa ingine kungoja kuna mapito, kuna milima ya kuvuka katika kungoja, kuna mambo ambayo tunapitia wakati ambapo tunangoja. Na wale ambao hawana patience, hawana subira, huwa hawakamilishi, huwa hawangoji mpaka mwisho. Akumbuka wakati ambapo kulikuwa hakuna masimu haya yako, tulikuwa naambiwa na mtu tukutane mahali fulani, tukutane. Anaweza kupanga kwa stage ya matatu, akamwambia tukutane stage fulani. Kama tulikuwa kule Mombasa, tulikuwa tunakutania pale posta. Utaenda ungoje posta, ungoje posta, ungoje posta, ungoje posta, ungoje posta. Hours, unaanza kungoja hours. Mtu ile hadi ya Kiafrika nakwambia ukutane saa 7, saa 9:30 ndio unamuona anakuja anafanya hivi, kama amekuja anataka ati anatoa jasho. Na umekuja for more than 2 hours ukingoja. Wale ambao wanakosa hiyo patience wanaondoka. Akiangalia saa, wengine wako so quick, saa 30 minutes amechelewa, 40, ai siwezi endelea na kungoja, huyo anaenda, anaenda. Na saa ingine inaweza kuwa ni kitu ya maana unangojea, lakini ukashindwa na kungoja. Lakini maandiko inasema hivi, wale wanaomngojea Bwana, wale wanaomngojea Bwana mwenyewe, wachana na mwanadamu sasa, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, nguvu za kungoja, nguvu za kukamilisha safari, nguvu za kufanya kazi ya Mungu ambaye Bwana ameweka juu ya maisha yetu. Bwana ameweka juu ya maisha yetu. Na nilizungumzia na tukapitia Jumapili iliyopita ya kwamba tukingoja ni lazima tumtumikie Mungu, na tukaangalia Yesu Kristo kama mfano vile alivyotumika hapa ulimwenguni, akatumika akitumika kwa ajili yetu. Na hiyo tunapata kwa mstari wa Marko 10:44 na 5, wale ambao hawakuwa, Mark 10 chapter 10 verse 45, tasoma hapo, na pia unaweza kusoma John 13 verse 14. Na tukapitia ya kwamba tukasema hatutumiki tu kwa sababu ya kwamba tuna vile tunasikia, we are already been commanded, tumeamrishwa kumtumikia Mungu, na tukapitia hiyo sehemu ambayo iko na point ambazo ni pointi 4 tukakamilisha, naamini tulikamilisha. Leo nataka nili na point 3, kuna point kama 7 hivi nimetayarisha kwa hii sehemu tu ambao tunapitia na Bwana ataenda kutusaidia. Pointi ya saba ni kwamba sisi tumetayarishwa kwa ajili ya kutumika, na hiyo niko na pointi 6 za kuzungumzia katika hiyo sehemu ya kwamba sisi ambao tunaishi kwa jina la Bwana tumetayarishwa. Tulimaliza mfano kwamba ni Yesu Kristo, tulimaliza kwamba tumeamrishwa. Sasa nataka nizungumzie ya kwamba wewe na mimi tumeshatayarishwa. Yesu Kristo hakututuma tu kienyeji, hapana, alitutayarisha. Tumetayarishwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anakuwa hata mwajiri. Nakumbuka wakati ambapo niliajiriwa ofisini mara ya kwanza, nilienda nikaonyeshwa mahali pa kukaa, nikapewa deski nzuri, meza nzuri, na nikapewa kiti, na nikarudi nikawa supplied na stationery, kaletewa kalamu, kaletewa vifaa vile ambavyo nilikuwa ninahitaji, na pia nikapelekwa training, kaenda nikafundishwa Vile mambo yanaendelea katika ile kazi ambao nilikuwa nimeajiriwa kufanya. Na Mungu wetu hakutuacha bure, hakututuma tu, hakutuma watu wake hivi kienyeji. Hapana, alielewa ya kwamba tunastahili kupitishwa mahali, tunastahili kufundishwa mambo fulani, na tunastahili kuwa na nguvu fulani za kuweza kutumika katika kazi yake. Na jambo la kwanza ambao ninataka niseme ni kwamba wewe umekamilishwa kwa kutumikia Mungu, umekamilishwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hiyo ni pointi ya kwanza, na tunapata hiyo katika Timotheo wa pili kifungu cha 3 mstari wa 16 mpaka 17. Maandiko inasema mafundisho ambayo tunayoyapata ni mafundisho yanatoka kwa Mungu, yako na pumzi ya Mungu, na yanakuja kwetu ili mtu wa Mungu akawe amekamilishwa apate kutenda tendo jema. Wewe umekamilishwa na Mungu mwenyewe, alikukamilisha wewe ukaweze kuwa mtumishi wa kutenda matendo mema. Maandiko inasema neno la Mungu si neno tu, huwezi kulinganishwa na maneno yale mwanadamu anaongea. Neno la Mungu liko na uhai wa Mungu. Yesu alisema ya kwamba neno lake ni roho, na akasema ukisoma katika kitabu cha Yohana kifungu cha kwanza kinasema yeye ndiye Yesu Kristo, ndiyo ile neno ambao lilikuja likawa hai na likaishi katikati yetu. Kwa hivyo neno la Mungu si neno tu, ni Yesu mwenyewe, ni Roho wa Mungu mwenyewe, na huyo Roho wa Mungu na huyo Yesu amekukamilisha wewe kupitia kwa kile ambacho umekuwa ukifundishwa. Mafundisho yote ambayo umesikia yamekutayarisha kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Jambo la pili ambao ni muhimu, ni kwamba umesafishwa wewe mwenyewe kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ambao ilimwagika pale msalabani ilikamilisha na ikasafisha dhamira zako. Wewe mwenyewe ukatayarishwa kuwa chombo kisafi, vile ambavyo tunatayarisha vyombo jikoni, tunatayarisha chombo ndio kitumike wakati wake. Kitaka kukata kitu na kisu, unachukua kisu ambacho kimeoshwa. Kitaka kupakua chakula kwa sahani, unachukua sahani ambayo imeoshwa. Sisi tumeoshwa na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tukawa vyombo ambavyo ni visafi, vyombo ambavyo Bwana anaweza kutumia tukiwa sisi wenyewe tutajitakasa. Maandiko inasema katika nyumba ya Mungu vyombo ni vingi, vile vile vinakuwa katika jiko, vyombo ni vingi, lakini kile kisafi ndio kinatumika. Hatutumii chombo kichafu kukiwa kuna chombo ambacho ni kisafi. Na Mungu wetu anafanya kazi namna hiyo, anaangalia, anapitisha macho, anaona kile ambacho kimejitakasa ni kipi katikati ya hizi vyombo ambavyo vimekuwa vikihudumiwa, vikisikia neno, ni chombo gani ambacho kimekuwa tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na hicho chombo ndicho ambacho kinatumika mbele za Mungu, ndicho chombo ambacho kinatumika. Jambo la tatu, umesafishwa na neno la Mungu. Umesafishwa na neno la Mungu. Na hiyo tunapata Yohana 15 mstari wa 3 inasema you are already clean because of the word. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia, neno la Mungu ambao umesikia na kusikia na kusikia, limekusafisha, limekutayarisha kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Uko na neno kinywani mwako, uko na neno ndani ya moyo wako. Ukiitamka hiyo neno inahudumia mtu. Uko na kitu ambacho wewe unaweza kukitumia. Uko na neno la Mungu ambao imekuunda, imekuwa inaunda maisha yako.
Na hiyo neno ambayo imekuwa ikiunda maisha yako imekusafisha. Yesu akizungumza hiyo, alikuwa anawaambia mimi ndiye mzabibu na nyinyi ni matawi, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa litakatwa, lakini nyinyi mmeshakuwa wasafi kwa sababu ya ile neno ambao nimewapatia, ile ambayo nimewaambia, imewatakasa, imewasafisha, ili mkaweza kutumikia Mungu, kaweze kuwa watu ambao mnaweza kuzaa matunda ya Bwana ya kuonekana. Jambo lingine ambao ni muhimu, ambao ni la nne, jambo la nne ni kwamba wewe umepewa Roho Mtakatifu wa kukusaidia. Hauko peke yako, uko na Roho Mtakatifu ndani yako ambaye anakuja kukusaidia. Na hiyo tunapata kwa Yohana 15:26 ya kwamba msaidizi hakija, yule msaidizi akija atawafunulia mambo yote. Msaidizi akija atawafunulia mambo yote. Kwa hivyo huna sababu ya kosa kutumika, kwa sababu tayari si wewe, kuna mtumishi ambao ako ndani yako anaweza kukusaidia kuweza kutumika juu ya maisha yako. Jambo lingine la tano ni kwamba wewe umepewa nguvu za Roho Mtakatifu. Uko na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ako ndani yako, uko na nguvu za kutumika, na hiyo iko katika Matendo ya Mitume 1:8. Maandiko inasema ngojeeni kule Yerusalemu mtapata nguvu, na mkipata nguvu mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu, Judea na Samaria yote, mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu. Wewe umepata nguvu wakati ulipookoka ukapeana maisha yako, kuna Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Wakati tunakuombea na tunakuelekeza na tunapaka mafuta, unapata nguvu zaidi. Wakati ambapo Roho Mtakatifu anakubatiza, ukipata ubatizo wa kujawa na Roho Mtakatifu unapata nguvu zaidi za kutumika. Na Roho Mtakatifu ako ndani yako na anataka kazi, wewe ndio unamnyima kazi, manake hayuko ndani yako kukupatia sherehe, hayuko kwa sherehe ndani yako, ako ndani yako, mtoke muende kwa kazi, ako ndani yako, muende nje, muende mponye wagonjwa, muende nje mufikie wale ambao wana mahitaji, muende nje mtu atiwe nguvu mahali ako ndani yako. Na akiwa ako ndani yako na hakuna kazi unafanya, anafifia, anakuwa sasa hata hana haja ya kukaa ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe haufanyishi kazi. Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake kabla hajaenda mbinguni, hapo katika Mathayo 28 mstari wa 20, aliwaambia ya kwamba atakuwa pamoja na wao mpaka mwisho wa dahari, as long as they are outside there serving him, ama wakiwa wanafanya kazi ya Mungu ya kufikia watu. Aliwaambia mtakuwa mashahidi wangu, akawaambia ya kwamba mtaenda mhubiri Injili, mtabatiza na mtalea wale ambao mtadisciple, wale ambao wataamini, na Lord nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Wengine wetu tunataka tuwe na Roho Mtakatifu, tujazwe na Roho Mtakatifu, na hakuna kazi ambao tunataka kushiriki ama kufanya. Yaani hivi unataka nguvu za bure, usikie tu uko na nguvu ndani yako, lakini nguvu za Mungu ni nguvu za kufanya kazi. Mungu anasema yeye ni Mungu asiyelala wala hasinzii, anafanya kazi. Yesu Kristo alisema mimi nilikuja kufanya kazi ile Baba yangu amenipa. Alikuja kufanya kazi, na alikuwa anasema tufanye kazi kukiwa kungali mchana, tufanye kazi tukiwa bado tuko hapa katika ulimwengu, tufanye kazi. Na hiyo ndio kazi ambayo mbingu inafanya. Ulimwengu wa kiroho uko mbioni, wanafanya kazi. Malaika wa Mungu wako hapa, wanafanya kazi. Mungu Baba ako hapa, Mungu Mwana ako hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, na damu ya Yesu iko kazini Kila wakati 24/7, hakuna kurelax, mambo inaendelea. Na shetani pia pande wa kwake ako kazini, anafanya kazi. Ni wewe tu peke yako unataka kupumzika, unataka kushikanisha mikono, unalala, unaweka mikono hivi kwa kifua na unalala. Unalala kwa matatu, unalala njiani, unalala hapo kwa shamba, unalala kila mahali, unalalalala wakati ambapo si wa kulala. Maandiko inasema ya kwamba tufanye kazi kukiwa kungali mchana, kukiwa kungali mchana. Ukisoma Methali 6 hapo mstari wa 6 kuendelea, nafikiri mpaka wa 10, unasema nenda uangalie wale hens ambao wanatembea, wale weusi, uone vile ambavyo wanafanya kazi na wana msaidizi, wanafanya kazi kila wakati. Wengine wanapishana hivi, wengine wakienda hivi, wengine wanaenda hivi, na wanabeba kitu, hawaendi bila kubeba kitu. Kuna kitu wamerokota, kuna kitu wamerokota, wanapeleka, wanajua siku moja watahitaji hiyo chakula, wanaenda wanaweka. Na inauliza, wewe mvivu, utalala mpaka lini? Utalala mpaka lini wewe mvivu? Na inasema hivi, na conclude hivi, kwa sababu unalala, umaskini utakukujia kama mwizi. Unaweza kuwa maskini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulala. Na hivyo hivyo umaskini unakuja kwa njia nyingi. Kama umtumikii Mungu, unakuwa spiritually bankrupt, unakuwa hauna nguvu za kiroho, unakuwa hauna mwelekeo wa kiroho, unakuwa hauna bidii yoyote katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba umekosa kumtumikia Mungu. Jambo ambao ni la sita ambao nataka niitaje nikimaliza hiyo sehemu ni kwamba umepewa nguvu na pia umepewa mamlaka. Umepewa nguvu na pia umepewa mamlaka. Tulifundishwa hapa na Mtiso juu ya tofauti ya nguvu na juu ya mamlaka. Akasema hii, unaweza kuwa na nguvu lakini ukakosa kuwa na mamlaka. Ukiwa hauna mamlaka unaweza kuwa na shida hata kama uko na nguvu. Sio wale watu ambao wako na kifua kikubwa wanapigana na wanashinda vita. Sio wale watu ambao wote ambao wako na nguvu fulani, wako na nguvu fulani, wanatumia hizo nguvu kuweza kutimiza mambo fulani ambao yanahitaji kwanza wawe na mamlaka. For example, askari hata akiwa na bunduki, ukimchezea ako na nguvu kwa sababu ako na bunduki, ako na nguvu kwa sababu anabeba silaha hatari, lakini hawezi kukupiga risasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana mamlaka, hajapewa authority ya kupiga watu risasi vile ambavyo anataka. Ako na nguvu, lakini hana mamlaka ya kutumia hiyo nguvu ambao ako nayo. Lakini wewe uko na nguvu. Nguvu inatoka wapi? Nguvu inatoka ile ambao Mungu aliweka ndani yako kupitia kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Nguvu uko nazo za kukemea mapepo, nguvu uko nazo za kufanya mambo mengi ambao unaweza kufanya ya kiroho, na uko na mamlaka. Mamlaka iko katika kitabu, ukisoma kitabu cha Luka 9 1 na 1, 9 verse 1, Luke chapter 9 verse 1 inasema, then he called his 12 disciples together and gave them power and authority. Aliwapatia yote mbili. Authority inasema namna gani? Authority inasema nenda ufanye hivyo kwa niaba yangu, nenda utumie jina langu ufanye hivi, nenda upeleke hii ujumbe kwa jina langu. Watu wanasema, watu wa ulimwengu wanasema, just one give my name and it shall you be served, you be healed. Kupeana tu jina, naenda unapeana jina, unasema nataka nimetumwa na gift. Ukisema tu umetuma na gift, hata hakuna uitishwi ID, uitishwi nini, uitishwi nini, unakuwa served hapo hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya lile jina, lile jina ambao unatumia, lile jina ambao liko hapo. Hiyo ni authority.
Kuna authority, jina ambao iko na mamlaka na iko na nguvu. Ukipeana mambo inafanyika. Sisi tumepewa mamlaka na tumepewa nguvu za kumtumikia Mungu kwa sababu tulitumwa. Alitupatia kile ambacho ako nacho na akatupatia, nendeni mufanye kwa jina langu. Wakati ambapo nilifanya kazi kule ambako nilikuwa ninafanya, nilikutana na kibarua tu kidogo, kabarua kidogo kanaandikwa, mtu anaandika na anasaini, anapewa anasaini, na hiyo kakaratasi kidogo kanampatia mtu nafasi ama uwezo wa kufanya mambo kwa niaba ya yule ambaye anampatia. For example, ninaweza kuwa ninaenda ng'ambo na niko na benki yangu, akaunti yangu benki ya Cooperative hapa Nairobi. Naweza kwenda hapo, nikaenda nikawaambia hivi, nikawaambia ya kwamba mimi nasafiri na nataka nipee ndugu yangu ama rafiki yangu authority ya kuoperate account yangu, na ninapewa karatasi ninasaini, na nikisaini hiyo sasa ndugu yangu anaweza kwenda akatoa hata pesa yote akaitumia, na hakuna mtu atamwambia kwamba kwa nini unafanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako na authority. Inaitwa mandate, ako na hiyo power of attorney ya kufanya hivyo. Unaweza kumpatia hata ya shamba yako na ukampatia title deed, anaweza kuuza akitumia hiyo power of attorney ambao amepewa na wewe ya kuweza kutransact chochote on your behalf. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo yanafanyika, na sisi we have everything. We have the power and we have the power of attorney, we have authority, we have been empowered ourselves. Tuko na field ambao maandiko inasema ya kwamba shamba mazao yameiva, lakini wavunaji ni wachache. We have everything that we can ever need to serve the Lord. Tuko na kila kitu, tuko na kila kitu, na kwa sababu tuko na kila kitu, tukikosa kutumia kila kitu ambacho Mungu ametupatia, kwa Mungu inakuwa it's a wastage, na kwetu inakuwa ni kwamba sisi ni waasi, kwa sababu we have been facilitated, we have been given everything, lakini hatutumii. Ni kama yule mtu ambaye anaajiriwa na baada ya kufanya kazi anaenda anaweka koti yake hapo kwa kiti na anatoka anaenda kwa shughuli zake, anaenda kwenda kufanya biashara zake. Nilikutana na kijana mmoja, hakuwa kijana, alikuwa ni mtu anafanya kazi, ameajiriwa na serikali, na akaniambia hai, mimi hata siendi huko, na anakuja kila mwezi ana draw salary yake kwa benki, kwa akaunti yake, lakini haendi huko ofisini hata kidogo. Akienda ni mara moja moja, yaani anapata pesa lakini afanye ile kazi. Na hivyo ndivyo Mungu anatuona. Amejitoa sana, amesacrifice so much, amepeana ile muhimu yake, amepeana kwa ajili yako, amepeana roho wake ndani yako, amekuamini na roho wake ili akusaidie kazi ya kumtumikia. Amepeana authority yake, katumie jina lake kuweza kufanya kazi yake. Amekufacilitate kwa kila jambo, amekufundisha kupitia kwa neno lake, amekuimarisha kwa so many things ambao amefanya, lakini sasa wewe mwenyewe unakuwa wewe haufanyi ile kazi ambao alikuitia. Wengine wetu already tunajua kile Mungu anataka juu ya maisha yetu, si kitu ambao ni ya kutafuta. You already know the will of God in your life. Wengine wamezungumziwa kwa ndoto, wengine wamezungumziwa kwa maono, wengine wanasikia tu injili ukihubiriwa, wanasema ndani ya moyo ya kwamba I could be serving the Lord in this area, lakini bado umeketi hapo kwenye ile kiti, umeketi hapo, hauinuki kwenda kufanya ile kazi ambao Mungu amekuitia. Wengine wenu wako na macho ya kuona, wanaona mahali, wanaona shimo ambao wanaweza kuziba katika kazi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe uko na ujuzi, unajua hapa naweza Kuingia kwenye hii pengo na mambo yakaenda vizuri. Pengine ni mpigaji wa vyombo hapa ambapo tunakuwa hapa kanisani, unasema kwa nini bishop apige hizi ngoma na mimi mwenyewe ninajua kupiga? Kwa nini hii ifanyike nikiwa mimi mwenyewe ninaweza kufanya? Yaani yuko na hiyo, Bwana ashakuzungumzia, Bwana anazungumza namna hiyo, na ukipokea, ukiinuka, na yeye anainuka na wewe. Kwa sababu gani? Anasema atakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Nakumbuka wakati nilipookoka, nilienda nikapewa kazi mara moja, na sikukataa. Nilisema sasa hapa Bwana nisaidie. Nilienda wakati nimeokoka, nikaenda kanisani, na nilipoenda kanisani nikachukuliwa mara moja, nikaingizwa kwa kikundi ya wazee, Men Fellowship, Married Men Fellowship. Na akasikia huyu ndugu huyu anafanya kazi kwa benki. Saa hiyo nikapewa kitabu ya treasurer, niwe ninaando pesa ya kikundi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua mahesabu. Si ni sawa sawa? Ninajua mahesabu. Nikafikiria nichukue hii kitabu ama nisichukue, nikasema wacha tu nichukue. Sawa sawa. Yule treasurer alikuwa anaendelea, akaniambia hata pesa ziko sijui ni 4,000 nitakuletea baadaye, na zikaletwa na nikaendelea na kazi. Na tangu siku hiyo nichukue hiyo kitabu, sijawahi keti chini, bado namtumikia Mungu na sijaona mabaya, sijaona mabaya, sijawahi aibika. Bwana ananishika mkono, anakuwa pamoja nami. Na wewe unaweza kusimama. Siri ni kusimama. Bwana akikuita simama. Bwana akikupatia haji in your spirit, akuelekeze kwa kazi fulani, unaweza kufanya. Hakuna mahali popote ambapo pako na nafasi za kazi kama katika nyumba ya Mungu. Ziko nyingi, zile tunaziona, zile tunazijua na zile ambazo wewe mwenyewe unaziona. Ukiomba Mungu akupatie nafasi ya kumtumikia hapa kanisani, Mungu atakupatia nafasi, atakuonyesha kitu ya kufanya. Kuna evangelist mmoja rafiki yetu wa hii kanisa mkubwa sana, ambaye ametusaidia sana na huduma hii, na huwa anakuja mara kwa mara ukimwalika na kikundi yake. Aliniambia wakati ambapo aliokoka na akasikia anastahili kumtumikia Mungu, alienda akauliza, sasa nitafanya nini hapa kwenye hii kanisa? Na akienda kujisaidia hapo akakuta choo ni chafu, akasema ni kazi ni hii ndio nitakuwa ninafanya. Na akaanza kufanya kazi ya kusafisha tu choo, kusafisha choo, na ni choo inatumiwa na watu, ni kanisa kubwa, iko na watu 4,000 na kuendelea, 5,000 huko. Na kila Jumapili ako hapa tangu aokoke, haja acha, kwa sababu Mungu amemuinua kwa kazi ya evangelist, anahubiri kote nchini, haja acha, bado hapo hapo akifanya ile huduma ambao Mungu alimuonyesha na akaichukua akaipokea. Na maanisha nini? Kuna mambo mengi ambao si ya kuelekezwa, wewe mwenyewe uko nayo ndani yako, unaweza kufanya. Kuna huduma ingine ambao Bwana anaweka ndani ya mioyo yetu, si lazima iwe ni hapa kanisani. Unaweza kuwa na huduma ya kutembelea watu, naweza kuwa na huduma ya kwenda kuombea watu manyumbani, kwenda kufikia watu wale ambao hawajaokoka. Unaweza kuwa na huduma ya kwenda mahospitalini. Tukiwa Nakuru, wakati nimefanya kazi Nakuru, kuna mzee ambaye alikuwa tunafanya kazi ya udikoni pamoja, na siku moja nikakutana na yeye akiwa haraka anaenda, akaniambia mimi naenda hospitali kuombea wagonjwa. Akaniambia hiyo ndio ministry anakuwa nayo kila siku ya fulani, huwa lazima aende mahospitalini, aende aombee wagonjwa huko hospitalini peke yake, anaenda peke yake. Wewe unaweza kuwa na mzigo fulani ndani yako, si lazima iwe kwenda kuombea wagonjwa hospitalini. Naweza kuwa natembelea hata wale ambao wamefungwa, those are works ambao Mungu Yesu alikuwa anazungumza, anawaambia nilikuwa gerezani na hukuja kunitembelea, nilikuwa mgonjwa na hukuja kuniona. Yaani vitu ambavyo kuna so many areas ambao unaweza wewe mwenyewe Kuwa na ministry yako ya kumtumikia Mungu. Unaweza kuwa an encourager hapa kanisani. Unaweza kuwa unafanya kazi kama ile ya Dorcas. Maandiko inasema Dorcas alikuwa anasaidia wamama, anawashonea manguo, anawashonea manguo. Unaweza kuwa unaangalia tu, unapiga macho, unaona dada fulani hana nguo, ndugu fulani hana nguo, unaenda unatafuta kinguo chako, unakuja unambariki, ama unauliza, unaomba kwa wengine. Saa ingine sisi tunaomba, tunasema hai kule kanisani tunaona kuna mahitaji ya nguo, tusaidie na nguo, na tumekuja na nguo hapa na tukabariki watu hapa kanisani na sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Hizo ni helps ministry unaweza kufanya, unafanya, unaona ushering hapa. Mchungaji hana astahili kusema watu wasonge mbele, hiyo ni kazi ya usher. Lakini kama wewe mwenyewe hujasimama kuusher, mchungaji atasema, na astahili kusema, unastahili kuambiwa nenda uketi pale, na unaenda unaketi. Watu wanapangwa kuanzia hapa mpaka kule nyuma in an orderly way na usher. Hiyo ni usher ambaye anaweza kutumika hapa. Unaweza kuangalia tumepanda makonge hapa kwa sababu hakuna wamama wanakata maua pale, wanakuja wanaweka yani decoration. Kuna vitu namaanisha there are so many things ambazo unaweza kufanya kufacilitate kazi ya Mungu isonge mbele, na usipoifanya hiyo kazi, kama ni Mungu amekupatia hiyo mzigo, wewe usipoifanya hiyo kazi ya Mungu, nataka nikwambie ya kwamba haitofanyika, kwa sababu aliweka mzigo ndani yako, na wewe uliowekwa mzigo haukuinuka kufanya. Jambo lingine ambalo ni muhimu ambao tunastahili kujua ni kwamba mimi mwenyewe nimekuja kujua wale ndugu ambao hawafanyi kazi yoyote, na wadada na wamama ambao hawafanyi lolote katika nyumba ya Mungu, huwa ni watu ambao si wa kutegemea, na huwa ni watu ambao hawana mzigo, hawana mzigo na mambo ya Mungu. Hata anaweza amka Jumapili akiwa na afya njema, kajifuruta hivi akasema, leo nasikia kama sina haja ya kwenda kwa ibada. Kwa sababu gani? Hauna mzigo kwa jambo lolote, kwa mambo ya kiungu hauna mzigo. Kwa hivyo kutumikia Mungu ni muhimu sana, na Bwana amekutayarisha. You are already equipped. You are already clean. You have the power. You have the authority. You have what it takes. You have already been trained. Ile neno tumekuwa hapa tunawahubiria kila wakati, upachiko wa mafuta ile ambao Timotheo alipakwa kawekelewa mkono, tumekuwekelea mikono kila wakati. You have no reason ambao unaweza kukosa kutumika. Siku ile utakutana na Yesu pale katika kiti cha hukumu, akuulize matunda iko wapi? Where is the fruit of what I gave you? Iko wapi? Shamba nilikupatia mazao yako wapi? Where is the reward of your labor? Iko wapi? Ni nini ambao uko nayo? Naweza kuonyesha ni kitu gani ambacho umefanya. Ukikose atashangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu it was not about you. Nguvu amekupatia si nguvu zako unatumia. Amekupatia afya njema, amekuweka kwa shamba ambayo imejaa mavuno. Naweza kuvuna nafsi hapa Tumba kamaliza, naweza kuvuna nafsi ukienda kufika huko Kakungu, kawa hii kanisa umejaza, na kule nje watu wanakaa wanajaa huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe uliamua. Siri ni kuamua. Ukiamua utafanya, usipoamua utakuwa tu na lala unasinzia, unalala unasinzia, unakaa na miaka inaenda. Kwa shetani kila siku inapita bila wewe kufanya kazi. Kwao wanapiga mikono, wanasema tumepata siku ingine ya ushindi, tumepata siku ingine ya ushindi, tumemlaza, tumemkomesha, amelala, amelala, amelala. Kuna kazi ambao amefanya. Angetoka tu wanajua kuna mtu angeokolewa, kuna mtu angeponywa, kuna kazi za shetani ambazo zingeharibiwa, lakini haukutoka. Wanashangilia, wana madimos wanacheza wamekiwa na wako na neno, Wamechafuka na damu za uovu wao, wamechafuka, wanatiririka kama vile wanaona mtoto amekula matunda amejichafua, wamejazwa na damu, hivyo wanafurahia. Waovu wanafurahia kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haukutambua majira, haukutambua kile Mungu ameweka ndani yako, haukutambua mapenzi ya Mungu, haukusimama kwa nafasi yako. Mungu amekupatia kinywa, amekupatia kinywa cha kumtumikia. Si umtumikie. Why can't you encourage somebody? Kwa nini usimpatie habari njema ya wokovu wa Yesu Kristo? Kwa nini usishuhudie yale Mungu ametenda katika maisha yako? Ukikutana na watu pale nje, wewe kuanzia leo anza kumonitor ni nini unaongea, unaongea na wao kitu gani? What is the theme of your conversation? Inawasaidia ama iwasaidii? Ina impact gani katika ulimwengu wa kiroho yale ambao unazungumza pale nje? Nataka nimaanishe nini? Namaanisha we are called to be workers. Tumeitwa kwa kazi ya Mungu. Mungu ametuamrisha. We have been commanded. Kama vile tulijifundisha last week, we have an example. Jesus mwenyewe, Mungu mwenyewe alitumika. Na kama Yesu alitumika, ni sisi ni kina nani ndio tustarehe, tustarehe. Yaani yeye atumike, Mwokozi wetu atumike, na sisi tustarehe. Tujikae tu hapo tunaangalia katuni. Hizi katuni ambazo ni za kisasa ziko kila mahali. Hadi unakaa hapo unaangalia zinaitwa nini hizi katuni za kisasa za siku hizi? Naangalia hapo. Wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tunaangalia The Muppet Show, ilikuwa inaitwa The Muppet Show. Kwa na mkia mkubwa huko nyuma wanatembea na mkia huko. Tulikuwa tunaangalia zinatutisha kabisa, tunatitishika. Unaweza spend hours hapo ukiangalia The Muppet Show. Wewe unaketi at a very crucial time. Yesu Kristo ako karibu sana kukuja. Yesu Kristo ako karibu sana. Hey, wewe hujui, wewe hujui. Ako karibu, ako karibu sana. Wengine wenu hata pengine mtaenda hivi, mtaenda hivi. Unaelewa? Unaelewa hiyo lugha? Hamtaenda hivi, mtaenda hivi. Kanisa ikinyakuliwa si mnaenda hivi. Wale wanaenda hivi na wale wanangoja siku zikaisha. Akija kesho, akija mwaka ujao, ukiwa bado uko hapa na haujafanya kitu, sasa si utakuwa umekosa ile reward. Anasema hivi katika kitabu cha Revelation 22, anasema anakuja upesi na ako na reward mkononi ya kulipa kulingana na matendo yetu. Wewe umetenda nini? Are you gathering with us ama you are dispersing? Ni kitu gani ambacho unafanya? Na wakati ambapo tunaongea mambo ya kumtumikia Mungu huwa ni kama haipenyi. Sijui ni shetani huwa amesha block mioyo ya watu, ni kama haipenyi, ni kama yaani haipati nafasi, inapingwa kabla haijafika ama inapingwa ikiwa ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakuwa tu haina mazao, and you don't see anything from the world. Haujaona mtu ambaye yaani kuna ile Wakikamba wanasema kunaunya, kuna mtu amenaunya, kuna mtu amejitingiza kidogo, yaani amefanya kitu kwa sababu alisikia neno ikamgusa, akashtuka, akainuka, akaamua kitu, unakosa kuona. Na miaka inaenda tu, inaenda, na Bwana anakuja, wengine wanaenda, wengine wanabaki, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Na siku moja utaulizwa, nilikupatia tools za kufanya kazi, ulifanya nini? Ulifanya nini? Na kile ambacho nilikupatia. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme nini? Tuko equipped. We already been equipped kulingana na maandiko. We have been equipped kwa sababu ya kazi ya Mungu. Si ufanye kitu, kwa nini usimfanyie Mungu kitu? Kwani utambui yale amefanya juu ya maisha yako? Hautambui hiyo. That is the one that should move you. Huwa ninafurahi sana, niliona kasichana kingine kanakimbia sana huko Kenya, kanaitwa nini? Kanaitwa Kosgei. Naitwa nini yule msichana anakimbia sana? Faith, Faith nani Kipyegon? Faith Kipyegon, Faith Kipyegon. Alikimbia, akakimbia kule ng'ambo, akakimbia sana.
Akawini medal ambao ilikuja na pesa, akapewa kitita kizuri cha pesa kwa sababu ya ushindi. Na hapa Kenya akapewa, akakuja akabandikwa pesa ingine, na akasema hii pesa nitaenda kumnunulia baba yangu gari. Akasema huyo angekuwa msichana wangu, ningekuwa na champion namna hiyo, ningefurahi sana. Haleluya, haleluya. Saa hiyo hata hajatoka kwa press, huko kwa press kusema hivyo, ningekuwa kule CMC na sample magari. Haleluya. Nafika hapo na boss naambia, "What do you have here? Anything? Which car do you recommend here?" Niko na ujasiri. Haleluya. Nasema lete funguo, I want to test it. Toka naye nakuja hapa kanisani nikitest. Haleluya. Kwa sababu niko na champion. Haleluya. Mungu anakuona wewe ni champion wako. Oh, jui. Haleluya. Haleluya. Na anataka ufanyie kitu. Nataka ufanyie kazi. Si uchague tu kitu. Si umuombe. Funga hata kama ni kufunga, umwambie Bwana, what can I do for you? Ni nini ambao naweza kukutumikia? Na ajabu ni kwamba hata ukikosa kutumika, wewe ndio utakosa kutumika na utakosa ile thawabu yake, lakini kazi ya Mungu itaendelea. Haleluya. Alisema anaweza kuinua mawe, mawe yakatumika. Anaweza kuinua mawe, anaweza kuzaa wana wengine. Haleluya. Kazalia Abrahamu wana wengine. Anaweza kuinua vyombo ambavyo havikukuwa. Anaweza kuinua vyombo na vikatumika. Na wewe ambao uko na nafasi, wewe ndio utakuwa umekosa, kwa sababu you have been equipped, you have been facilitated, you have everything, na uko na shamba. Kikataa kulima shamba, inalimwa na mwingine. Haleluya. Na watabaki tu hapo ukisema, ai, mbona ameendelea haraka hivyo? Ameendelea, nimekuwa hapo siku zote. Mimi ni mwanzilishi. Wengine wanajiita waanzilishi. Yaani walianzisha kanisa na pastor walikuwa hapo na mchungaji. Na sasa wengine wamepita wakaonekana hapo mwanzo kama ni wa kimbelembele, kumbe si kimbelembele, walikuwa wanajua kile wanataka kufanya. Wamekuja wamepita, wakaanza kuwa na impact in the calling ile Mungu ambao amewaita, anaanza kuwa na impact kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni kujitoa. Andiko inasema chombo chochote kile ambacho kinajitakasa kinakuwa ni cha faida. Kwa naweza kuwa ni wa faida sana. Haleluya. Sana. Sana hata kuliko mchungaji. Naweza kuwa ni wa faida sana hata kuliko hao waimbaji unawaona wameketi pande hii. Naweza kuwa na impact huko tu, huko Gachie, huko Gachie, huko hiyo mitaa ya huko Kawangware, huko Kakungu, huko kwa Musyoka. Naweza kuwa na impact kubwa sana ambao itagusa mbingu na Mungu atafurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unafikiria huyo baba yake Faith alianza kujifuna namna gani? Na wazee wanajua kujifuna. Naweza kuwa alienda hata kakunywa soda ya mtu, kamwambia wewe nini? Wewe nini? Sitalipwa tu. Kwani oh, soda ni nini? Mtu msichana kama ananunulia gari, wewe unafikiria hii soda yako ni nini? Maringo gani? Wanaenda anafurahia. Si ni sawa sawa? Si ni sawa? Mungu anataka ajivunie wewe, na Mungu anajua kujivunia. Kuna watu wawili alijivunia kwa maandiko. Alijivunia Ayubu na akajivunia Caleb. Caleb ambaye alikuwa kule alisema nipatie ile mlima, Mungu alisema ni wangu. Mungu alijivunia Caleb. Wale ni watu tunajua alijivunia. Anaweza kujivunia wewe, lakini ni wewe mwenyewe ujiamulie. Si ni sawa? You have a choice to make. Ukimake your choice, utatumika. Takuwa kama Joshua. Joshua alisema nyinyi mkitaka kutumikia miungu mingine ni sawa. Miungu mingine ni kama pesa. Watu wengi wamechagua kutumikia pesa. Spirit of mammon. Wana time na Mungu, toka hapo wako masaa. Anakimbia mahali ambapo wanaona wanaweza pata tu mapeni. Wengine wakienda crusade. Tuko pamoja. Choice ni yako. Choice ni yako ile ambao una choose, ile party una choose ndio hiyo inamaanisha mahali unaenda. Si ni sawa? Tuko pamoja.
Kwa hivyo chaguo ni lako. Joshua alisema, ukisoma Joshua 24:15, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ameshaamua, ameshachagua ya kwamba yeye na nyumba yake atamtumikia Bwana wa majeshi. Nyinyi ukitaka kutumikia miungu ya Moabu, nendeni. Miungu ya Moabu ni nyingi ambayo shetani ameachilia katika maisha yetu, iko mingi sana. Miungu ya Wakanani iko mingi, ya Wahiti iko mingi, ambao kila mmoja wetu ako na choice. Si ni sawa sawa? Lakini aliamua atamtumikia Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli aliyowatoa Misri. Sijui Mungu wako amekutoa wapi. Mimi alinitoa mahali na niko tayari kwa vyovyote kumtumikia katika uzee na nguvu zangu zote. Kama ni kufunga nitafunga, kama ni kuomba nitaomba kwa dhati, kama nitakujinyima nitapanda kwa hii madhabahu. Huwa ninakuja saa ingine ninakuwa si mnasikia vile saa ingine nakuwa hapa mpaka hapa kunatingizika, na siwezi acha kazi ya Mungu kwa sababu ati shetani anifunge na kikohozi nishindwe, ama makamasi nitatumika akimwagika hapa, hata akiwa mtu hapa nitatumika tu. Sio pamoja. Yaani nikae tu niseme ati niko na mafua siendi kanisani ama sitafanya kazi ile Mungu ameniitia taifanya. Siogopi aibu. Aibu gani? Mimi kwani natumikia nani? Sinamuelewa yule namtumikia. Takuwa nakata hivi na tunaendelea na kusema Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Sema hawa wazee wa hapa nao hawana aibu. Huyu bishop gani huyu? Ndio akate kwanza. Na niache microphone chini nikakatie kuni. Takatia hapa ofisini. Si ni sawa sawa? Nikatia hapa ofisini nimepewa na Bwana. Haleluya. Na sisemi kitu ambacho haijatendeka, si ni mambo yanatendeka. Wakati mwingine tulikuwa na late Musau, Makau Musau, wale wanajua kina kama Mrs. Fred wanajua na kina Fred. Alikuwa anahubiri akiwa hapa kwa madhabahu ameketia kiti. Mempatia nafasi ya kuhubiri ati akose kuhubiri kwa sababu ya miguu ati iko na vidole vimekatwa. Anapanda na anahubiri kabisa ameketia kiti. Sio nakumbuka Fred? Tunamtoa kwa gari hivi tunamshika mikono, na leo siku hiyo ndio anahubiri. Tunamshika hivi tunamuingiza kwa kanisa. Wakati wa kuhubiri tunampeleka hapo kwa madhabahu, anaketi chini na anahubiri Injili na anaenda. Hiyo ni kujitoa. Acha nikwambie, hiyo ni kujitoa. Mtumishi wa Mungu alikuwa amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu naye akawa anampenda. Kuna siku moja tulienda na mke wangu hospitali, tukakuta amekatwa kidole. Akasema kimoja kishaenda, amekatwa kidole ya mguu. Na ingine sasa kuna appointment yako tu hapo hospitali, ingine inaenda kukatwa. Tukalia, tukamwambia Bwana, haiwezekani, haitowezekana. Haleluya kabisa. Tukakataa, tukasema hiyo kidole haitoki hapo, atazikwa nayo, na alienda kuzikwa nayo. Tukamwambia Mungu, hii huyu mzee huyu tumebeba naye maspika hapa kwa bega. Tulikuwa tunahubiri kanisa iko huko msituni huko, saa ingine tulihubiri huko, tunahubiri tukiwa tumeshikiwa mawe, tunataka kupigwa mawe na Waislamu, na tunaenda tunahubiri Injili huko Kwale huko, na anabeba katika umri huo, anabeba ile hizi habu za siku hizi akina hata ni kazito kama zito, yani anaweka hapa na mimi spika hapa, na tunavuka mlima tunaingia kwa mto na tunapanda kanisa. Ukiwa mahali tulikuwa tunaacha gari, kanisa iko ng'ambo ile nyingine. Akamwambia Bwana, hii na betri ya gari, tunanunua betri ya gari. Hata sijui mama kama wakati mwingine alikuwa anabeba na Eliza, tunabeba. Wewe unafikiria mambo sio vile unafikiria. Watu wamepitia, wamefanya kazi ya Mungu kwa uchafu wa kila aina na kwa uzito wa kila aina, na anabeba hivyo anaenda. Na ni mzee, alikuwa ni mzee kunishinda, mnamjua nyinyi, na ni mgonjwa, ni mzee na ni mgonjwa. Tunaenda akibeba hivyo, tukamwambia Mungu, sasa si unajua kidole hiki kitakatwaje?
Tukamwambia hata ungetuita ungetuambia kabla hii haijakatwa, tukakataa nayo. Na kwa kweli tukakataa nayo na alizikwa nayo, haikukatwa, haikukatwa, tulikataa nayo. Tuko na kitu ya kumkumbusha Mungu kwa kazi ambao mzee amefanya. Wewe umefanya nini? Kitu gani ambacho tunaweza kumkumbusha Mungu? Kama wale wa mama walikumbusha Mungu juu ya Dorcas, yule ambaye alikuwa amefanya kazi, amewashonea manguo. Kitu gani ambacho tutasimama tukatae, tumwambie? Si kwamba Dorcas ndio alikuwa peke yake, hata sisi na mama tulikataa. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumeketia kitanda kinaangalia hivi, tunaangalia hivi, naye amekaa hapo. Tukalalamika, tukalalamikia mbingu, tukailalamikia, tukawasha moto, tukakataa, tukakataa, tukakataa kabisa. Kidole kikapona. Haleluya, kapona, kikapona. Na maanisha nini? Watu wamefanya kazi ya Mungu under very difficult circumstances. Kuna kanisa lilikuwa nina hudumu huko kwa kijiji kimoja kinaitwa nini? Mutumba. Kijiji kinaitwa Mutumba. Wakati kumenyesha, siku zile zingine ni sawa, unaona mahali unakanyanga, lakini kukinyesha, kuingia kwa hiyo kanisa utakanyanga uchafu mingi sana na kila aina, kila aina, kinyesi nini, unapitia. Kwa hiyo ndio ufike kwa kanisa, ndio ufike kwa kanisa. Hey. Ona uko unapitia tu kwa manyasi hivi, mahali pazuri pakavu, na unashindwa na kumtumikia Mungu, na uko na viatu, uko na kila kitu. Hey. Ndani yako umekuwa equipped, uko na simu mkononi, uko na kila kitu unahitaji, halafu utasimama uanze kupeana excuse. Utapatia nani na anajua moyo wako? Mwambia Bwana, siku ile unajua kulikuwa kunanyesha. Hey. Ati kulikuwa na nini? Sasa mimi unataka kunilaumu kwa sababu ya mvua nimekuletea? Unataka kunilaumu kwa baraka zile ambazo nimekubariki nazo? Hukufanya, si sawa? Sasa shamba yako ile utafanya ni ile, utalimia Kaloki. Hapo wapi Kaloki? Utalimia mwingine shamba, umletee, uvune, ulete. Si sawa? Utafanya hivyo. Na si kwamba ni kitu ambacho haiwezekani, inafanyika. Kwa Biblia utasoma mtu alikuwa anaitwa Mefiboshethi. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa hivyo. Alilimewa shamba. Yule alikuwa anajifanya ameiba shamba yake, amechukua vitu vyake, akaambiwa sasa wewe na wanao ndio mtalima ile shamba na chakula yote mtamletea huyu. Mtamletea. Atalimishwa mashamba huko, sio atakuwa ni ya aina gani? Kwa mbinguni sio italiwa nini? Si sawa? Kwa sababu you had all the time and you never labored. Si sawa? Na kumtumikia Mungu kuna furaha na kuna reward tutazipitia, pengine Sunday inakuja rewards za kutumika. Si kwamba ni bure, Mungu wetu hawezi kumtumikia bure, lakini lazima ujitoe na yeye mwenyewe ashakufacilitate, na ukiamua utatumika, si kwamba hutatumika, utatumika. Pole pole inaweza kuwa bit of struggle, lakini unafika mahali unakuwa ni kama huwezi kaa bila kutumika. Utaenda tu, utatoka, utatumika. Si sawa? Tufike hapo. Si sawa? Sitaki kuumiza zaidi, sije ukaona kama nimekuwa ninahimiza sana. Si sawa? Lakini it is for your own good. Anza kutumika. Anza kutumika. Usingoje upewe na mchungaji. There are so many things you can do outside there. Na zingine ni hapa, unaweza kuja wakasema